Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watanzania wenzetu popote pale mlipo duniani, taasisi yenu ya Khidmatul Umma, Serving the Community au kuhudumia jamii, leo inagawa vyakula hivi hapa kupitia msaada uliotoka Uingereza, taasisi inaitwa Benefit Mankind. Mashallah, tuna mahusiano mazuri na taasisi mbalimbali duniani, wanatuletea msaada kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Niko na kiongozi wangu hapa anaitwa Mr. Muhindi. Unaona jina hili la Kihindi hili, lakini mzee wangu huyu wa Moshi, Meku umefurahi, Meku amefurahi sana leo, watu wake wamepata hivyo vyakula. Hizi familia 50 leo zinachukua hizi chakula. Pana unga kilo 10, pana mchele kilo 10, pana maharage kilo 10, lakini vile vile pana lita 5 za mafuta ya kupikia. Sasa familia inaenda kucheka leo, inaenda kufurahi kwa kupata msaada huo. Allah wajaze kheri wale wafadhili wote wanaotusaidia sisi Khidmatul Umma kuweza kumsaidia Mtanzania, lakini vile vile wale wote ambao tunashirikiana nao katika shughuli mbalimbali ili Khidmatul Umma taasisi yenu iweze kufanya kazi vizuri. Tunawashukuru sana Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali bin Bwana ambaye ametuhimiza sisi vijana wake kufanya kazi kama hizi, lakini vile vile tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameipanga serikali vizuri sana mpaka sisi viongozi tunaofanya kazi ya misaada hii tunaweza kufanya kazi bila matatizo yote. Kiongozi kama huyo Mr. Muhindi leo niko naye hapa, yote kwa sababu safu nzuri ya Mama Samia Suluhu Hassan iliyokuwa imepangwa, nafanya naye kazi leo kuihudumia jamii. Allah ajaze kheri wote, mama yetu pamoja na Mufti wa Tanzania na viongozi wote wa serikali, lakini vile vile watu wote ambao wanatusaidia katika masuala kama haya. Jazakumullah khair wa hasan jaza fi daren. Shukran.
Nawashukuru Khidmatul Ummah pamoja na wadau wengine ambao wamewezesha na kuweka juhudi katika kuweza kuisaidia jamii hii. Mungu awabariki waweze kuendelea na shughuli zao vyema na wanatoa huduma ambazo ni muhimu kwa Watanzania.
Asante sana.
Yeah.
Haika memeku.
Thank you.